Waziri Mkuu Mstaafu Fredrick Sumaye ametajwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakati wa usikilizwaji wa kesi inayowakabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Sumaye ambaye ametangaza leo kung'atuka katika masuala ya Kisiasa ametajwa na shahidi wa 6 wa Upande wa Utetezi Dr. Vincent Mashinji. Mashinji ni Katibu Mkuu wa CHADEMA, ametoa ushahidi wake akiongozwa na Wakili Peter Kibatala mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba. Dr. Mashinji amedai kuwa yeye hakuwa sehemu ya itifaki ya Mkutano wa CHADEMA uliofanyika viwanja vya Buibui jijini Dar es Salaam Februari 16 mwaka 2018. Amedai kuwa alikwenda kwenye mkutano huo akitokea ofisini na alipofika alimkuta Waziri Mkuu Mstaafu Fredrick Sumaye akiwa anahutubia. Amedai kuwa Sumaye alimkaribisha mkutanoni ili aweze kusalimiana, ndipo alipotumia muda mfupi kuzungumza na wananchi waliofika katika mkutano huo, kisha akarudi ofisini kwake kwa kuwa kulikuwa na kazi nyingine ambazo alikuwa anapaswa azishughulikie. Baada ya kutoa maelezo hayo, wakili wa utetezi Peter Kibatala alimuonyesha Dr. Mashinji barua iliyoonyesha ikitoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi kwenda kwake ikitoa ufafanuzi wa sheria na kanuni za uchaguzi na kumtaka kuithibitishia mahakama kwamba anaitambua na aiombe mahakama iipokee kama sehemu ya kielelezo. Baada ya maelezo hayo, Dr. Mashinji akaiomba mahakama iipokee barua hiyo kama kielelezo, ambapo upande wa mashtaka iliikubali na mahakama ikaipokea kama kielelezo. Pia Kibatala akamwambia kuna barua ambazo zinatoka kwa katibu wa CHADEMA wilaya kwenda kwa msimamizi wa uchaguzi wilaya, ambapo alimtaka Dr. Mashinji azitambue na kisha aiombe mahakama izipokee kama ushahidi. Kabla mahakama kuzihakiki na kupokea barua hiyo, upande wa mashtaka kupitia wakili mwandamizi wa serikali Wankyo Simon wameiomba mahakama kuto kupokea barua hizo kwa sababu hakukuwa na sehemu yoyote inayoonyesha nakala kwenda kwa katibu mkuu wa chama ambaye ni Dr. Mashinji. Pia hakukuwa na nyaraka yoyote inayoonyesha makabidhiano, hivyo ni wazi shahidi ameshindwa kutoa maelezo ya wazi ni namna gani nyaraka zimefika. Naye wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi amedai kuwa hata kama Dr. Mashinji ni mwekaji wa nyaraka hizo, bado haitoshi mahakama kupokea vielelezo hivyo na ameshindwa kuiaminisha mahakama. Kutokana na hatua hiyo, Hakimu Simba ameahidi kutoa maamuzi kuhusu barua hizo kupokelewa ama kutokupokelewa kesho Disemba 5 mwaka 2019. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Kibamba John Mnyika, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Kawe Halima Mdee na mbunge wa Bunda Esther Bulaya. Wengine ni mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji. Washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutokuridhika, uchochezi na kushawishi utendaji jinai kati ya Februari mosi na 16 mwaka 2018 jijini Dar es Salaam. Judith Mwale, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.